Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Kiongozi wa hapa kama ni diwani ni nani aje aeleze shida za Wanasoga.
Jitambulishe jina, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Ramadhan Kilongola Chezeni, mwakilishi wa wananchi wa kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza nikushukuru kwa maamuzi yako ya kuja kata ya Soga, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, kuja kuitembelea reli yetu ambayo kwa kata ya Soga tunasema kwamba tumepata bahati nzuri reli hii kupita kwenye kata yetu ya Soga. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Magufuli oye!
Wewe unachelewesha, nimesema taja shida za Wanasoga.
Mheshimiwa Rais, shida zetu kwa kata ya Soga, Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa sana la mgogoro
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa?
shamba la Mohamedi.
Nani mwenyekiti wa kijiji hapa? Wewe ni nani? Ni mwenyekiti ni nani? Diwani wa chama gani?
CCM.
Sasa mbona hujielezi vizuri diwani? Haya, eleza shida za Wanasoga.
Sawa. Mheshimiwa Rais, kata ya Soga tuna mgogoro mmoja mkubwa sana wa muda mrefu. Sasa hivi takribani miaka 10 ni mgogoro kati ya Mohamed Enterprise na vijiji vitatu vya kata ya Soga. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu kwa kweli unasababisha kwamba wananchi wa kata ya Soga wa vijiji hivyo vitatu washindwe kufanya vitu vyote vya kimaendeleo, kwa sababu kila wanapojaribu kulima, kila wanapojaribu kufanya jambo lolote la kimaendeleo, huwa tunasumbuliwa sana na wenzetu hao wa Mohamed. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kufika kwako leo, tunajua kwamba wewe ndio mkombozi wa wanyonge, na mimi nakuita kwa jina la Hondo Hondo, mlezi wa wana. Tunaomba ili swala kama limekufikia, kama halijakufikia, basi nakuomba sana ulichukua ukalifanyie kazi. Tuna shida sana, tunateseka sana kwa shamba hili. Viongozi wengi wamekuja hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata uvumbuzi. Mpaka sasa hivi kwa maelekezo tuliyopata, tuelekee si wapi mahakamani. Kweli taratibu zinachukuliwa, lakini bado tunaona kwamba tutapata usumbufu sana na wananchi wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwenye vijiji vyote hivi. Mheshimiwa Rais, kilio chetu ndio hicho.
Haya, asante. Kilio kingine, mwanamama mmoja aje hapa aeleze shida za hapa. Karibu mama, njoo tu mama, njoo.
Taja jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Hassani Muhamedi, ni mzaliwa wa Tabora Isevya. Hapa nimehamia Vikuge kwa maisha, kutafuta maisha. Mimi kero yangu mheshimiwa, kero yangu mimi nakaa Vikuge. Vikuge umeme umeisha Ngoingo. Kutoka Ngoingo kwenda kwetu maji hamna, umeme bado. Wenzetu wamependelea nguzo, sisi bado hatujafikishwa nguzo. Mheshimiwa, tunatumia visima vya ringi. Watu wananyea maji visima, wanatupia takataka. Inaingia mashine inatoa maji, tunaendelea kutumia. Mheshimiwa, naomba nisaidie swala hili mheshimiwa. Wajukuu wanaumia na mapunye kichwani. Bado tunajitisha ndoo kichwani mheshimiwa. Egese lolo lele naligwa lolo wizaga. Na haya lolo lekanaje na kamwele mheshimiwa akusaidie.
Haya, Soga oye! Asalamu alaykum. Amjambo ndugu zangu, marahaba. Ndugu zangu, kwanza nawapongeza sana wananchi wa Soga. Kwenye miaka ya 2015 mlituchagua ili niwe kiongozi wenu, lakini mkamchagua mbunge na mkamchagua diwani. Hapa nimekuja na viongozi mbalimbali. Ninaye mkuu wa mkoa wa Pwani, ninayo mbunge Koka, ndio jimbo lako, Hili ni la nani jimbo? Yuko wapi Amoni? Hayupo, ameingia mitini. Si ndivyo mnavyosema? Mimi sijasema. Tuna mkuu wa wilaya ya Kibaha, tuna mkuu wa majeshi Jenerali Mabeo, tuna IGP mkuu wa polisi Tanzania, tuna mkuu wa usalama ndugu diwani, tuna mkuu wa immigration Mama Anna Makakala, tuna waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi, tuna waziri wa maji Profesa Mbarawa, tuna waziri wa TAMISEMI ndugu Jafo, tuna naibu waziri wa maji ndugu Aweso, tuna wakuu wa wilaya wako hapa mbalimbali na viongozi mbalimbali. Mimi nimefika hapa na wenzangu, tuna waziri pia wa ujenzi na uchukuzi na mkurugenzi. Nimefika hapa ndugu zangu kwanza kuwasalimu, lakini nataka pia nikague maendeleo ya ujenzi. Nimekagua kuanzia kule, sasa nataka nikague mpaka walikofikia. Lakini nawapongeza sana watu wa Msoga, kwanza kwa kukubali mradi huu na mnaendelea kuutunza. Msoga oye! Ninafahamu shida zingine hazikuelezwa, shida mnazo nyingi. Hiki kijiji cha Msoga na ninyi mtahitaji shule, mtahitaji hospitali, mtahitaji maji na umeme pia. Sasa nawaambia ndugu zangu wa Msoga, nimeyaona hata yale ambayo hayakuzungumzwa nayabeba. Kuhusu hili swala la mgogoro wa ardhi, ninao viongozi wa mawaziri hapa, watalifikisha hili kama walivyolisikia kwa waziri wa ardhi, na nitamtuma atakuja hapa ili mkae naye mumsikilize, mueleze shida zenu, kwa sababu ardhi zote ziko chini ya usimamizi wa ardhi na usimamizi wa rais, chini ya sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5. Watu wa Msoga mnaniroga. Ni kwa sababu ya umeme ndio maana hamtaki niongee. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Msoga, hili la swala la ardhi tutalibeba na tutalisimamia, tutaona ni namna gani tunaweza tukalipatia majibu. Kwa hiyo nisingependa nitoe majibu leo, au mbunge unalo majibu? Una jibu la hili mgogoro wa ardhi?
Unashughulikiwa Mheshimiwa Rais, na kwa sababu
Limeanza kushughulikiwa tangu lini?
unashughulikiwa muda mrefu sasa, kwa sababu tulimuita waziri wa ardhi alikuja na akasema analichukua, tukaja na naibu waziri vile vile wakalipokea. Kwa hiyo bado wanalo wao wizarani sasa, lakini kwetu sisi lishatoka Mheshimiwa Rais. Kwetu
Kwa hiyo unataka lishughulikiwe kwa miaka mingapi?
Mheshimiwa Rais, kwa
Haya basi, nimeshakuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Soga, si ndio Soga, mniachie nitalishughulikia mwenyewe. Lakini napenda pia kuchukua nafasi kuwapongeza sana makandarasi. Contractors, you are really doing a very good job. Wanafanya kazi nzuri, nimeona structure kule na nina uhakika kwenda mpaka kule mambo ni mazuri. Nataka wahakikishe wanamaliza mapema. Wananchi wa Soga na Watanzania wote wanataka waitumie hii reli kwa sababu ni muhimu katika maisha yao.
Mradi huu unagharimu fedha nyingi zaidi ya trilioni 7.026, nafikiri sijakosea, zinahusisha huu mradi trilioni, na fedha zote hizi zimetolewa na Watanzania. Tunahitaji treni ya namna hii iwe hapa kama Ulaya. Mmekuwa mkizoea kuona treni za namna hii ziko kwenye TV. Sasa TV inarudi hapa hapa Soga, muwe mnayaangalia mambo. Treni hii itakuwa inakimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kuondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni masaa tu. Na hapa lazima patakuwa na kituo cha watu mtakao kuwa mnaingilia ndani. Lakini kwa heshima kubwa ya watu wa Soga, ninataka waziri pamoja na mkurugenzi muhakikisha hapa mnajenga kituo cha afya, ili panapotokea tatizo lolote wananchi wa hapa wawe wanatibiwa hapa. Lakini muwe na huduma ya maji. Hapa ni rahisi kuchimba maji au kuvuta maji kutoka kwenye mto. Mradi kama huu mkubwa hauwezi ukapita bila hawa watu wakafaidika. Nataka wanapotaka kusafiri wanafika hapa wanakunywa maji, anayetaka kuoga aoge, wanaingia kwenye train. Nataka hapa pawe pazuri, na hawa wananchi wenye uwezo wa kufanya biashara wafanye. Anayeuza matikiti maji yake auze, anayefanya ni hapa sipatakuwa na kituo, na kwa sababu patakuwa na kituo, hawa wananchi wafaidike na hii treni. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Soga, mtoe ushirikiano mzuri, muhakikishe mradi huu unakamilika kwa ajili ya manufaa yenu na ya Tanzania nzima. Mimi ninawasalimu sana, nimewasifu kwa ushirikiano mkubwa. Mwaka huu tutaingia pia kwenye uchaguzi. Mchague madiwani wazuri, mchague wabunge. Lakini na mimi ninajua utakapofika wakati kampeni zitakapokuja, mtanisikia au nitakuja niwaombe kura wakati huo. Leo sikuja kuomba kura, leo sikuja kupiga kampeni, lakini niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha Watanzania vizuri. Ujenzi wa reli hii ni ushahidi kwamba wizara na watendaji wote wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, fikisha shukrani zangu kwa watendaji wote wanaosimamia mradi huu. Mheshimiwa Kadogosa, kafikishe shukrani kwa mainjinia na watendaji wote wanaofanya huu mradi. Lakini pia nawapongeza sana contractors. I really congratulate you contractors. You are doing a very fantastic job. And it's my hope that you are going to finish this contract on time and if possible, later than that time which is designed to be accomplished. You are doing a very good job. Keep it up. Hapa nilikuwa nazungumza Kisukuma ndugu zangu. Basi mimi
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.